Habari Ateya na Melody nzuri. Barazani leo. Nimeolewa kwa miaka 4, lakini mume wangu hunitishia sana katika ndoa kila tunapokosana. Mara nyingi yeye huniambia siku moja kitu nitakufanyia hautaamini.
Eh?
Mara nyingi yeye huniambia siku moja kitu nitakufanyia hautaamini.
Hautaamini. We?
Nifanyeje? Niko na watoto watatu. Naitwa Mary Somebody.
Nimedhani nasema naitwa Melody. We?
Anasema naitwa Mary Somebody.
Mary.
Mary anasema kila mara mume wake humwambia siku moja kitu yenye nitakufanyia hautaamini.
We?
Ana watoto watatu.
Hivyo tu.
Yeah.
Ati wewe siku moja kitu nitakufanyia hautaamini.
Kila wakikosana, kila wakikwaruzana, kila wakikosa kuelewana, mume wake humwambia siku moja kitu nitakufanyia hautaamini.
Nafikiri ni vitisho tu. Siwache nitoe maoni yangu. Silisema hata kama ningeshtuka ni faint ningetoa maoni. What I think. Huyu jamaa angekuwa kummaliza. Si unaona usikia wako na watoto kila mara wakikosana ndio husema. Angekuwa kufanya kitu angekuwa ashafanya. Saa zingine inakuanga vitisho baridi tu.
Ukimaliza uniambie niongee.
Nimemaliza.
Umemaliza? Mary, umeandika Mary Somebody. Omba Mungu na ukusanye virago pamoja na watoto wako utoke.
Aende wapi?
Toka, toka, toka. Hatutaki kukutangaza kwa vyombo vya habari. Hatutaki Fred Ngetich aje kukusoma kama news item. Hatutaki kukusoma magazetini.
Melody, usivunje nyumba ya wenyewe. Hii ni vitisho tu.
Mary,
Huyu angekuwa kumfanyia kitu angekuwa shafanya. Kama amekuwa akisema ndakufanyia kitu, anazaa mtoto. Ndakufanyia kitu, amezaa mwingine.
Mary,
Ndakufanyia kitu, wanalala, wanaamka, wanakula.
Mary,
Hiyo tu ni hasira.
Mary, it starts in the mind.
At times watu wakiwa na hasira hutamka maneno ambayo hafai kwenye hizi ndoa.
No, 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 no. Ah, ah.
Melody.
Hapana, hapana, hapana Mary, usisubiri, usisubiri ufanyiwe hicho kitu ndani ya hiyo ndoa.
Hebu sikia Melody.
Na kuomba hivi.
Melody, sikia.
Ngoja, si uliongea?
Ah, ngoja kabla umuombe. Unajua ndio utamalizia ukimuomba.
Wacha tu nimwambie.
Anaweza kusikia atoke kabla sijampea advice yangu.
Haya, mpe.
Kila nasema hata kwenye ndoa unaweza pata wewe unaona mtoto anafanana na wewe, sikio, jicho, kichwa, kila kitu. Mkikosana na mama anakuambia hata hujui bei ya mtoto. Unaangalia unacheka, unashinda sure, na huyu kichwa ni yangu, mapua ni yangu, kila kitu ni yangu. Yaani anataka tu, wakati watu wamekosana kuna maneno watu husema tu, they don't mean.
Ah, ah. Kuna maneno mengine hayatatoka kwa mtu mwenye akili zake timamu hata wakati mmekosana.
Haya, basi.
Kuna maneno mengine mtu aweza akakwambia, Mary, fanya hivi.
So unaambia Mary aende wapi? Aende wapi?
Nenda katafute maisha kwengine. Usiogope kujianzia maisha peke yako. Umesema uko na watoto watatu, ni dhahiri kwamba unaogopa kwa sababu uko na watoto watatu.
Watatu na hajaifanywa kitu.
Usika Ateya, si umeongea, siwache niongee. Umeongea nikanyamaza.
Wacha usimtoe Mary kwa nyumba.
Nasema hivi, toka Mary.
Wacha tuwapatanishe, tuwaunganishe, tutetee hii ndoa.
Wacha nimwambie. Koo. Koo. Si wache niongee.
Unaongea mingi na unaharibu hii nyumba.
Siongei mingi, haunipi nafasi ya kuongea.
Unabomoa nyumba ya wenyewe.
Haunipi nafasi ya kuongea.
Wewe ujengi
Kuna ndoa ambazo si za kujengwa. Ikifikia hapo mtu anakuambia siku moja nitakufanyia kitu hautaniamini.
watoto watatu, wewe ndio utakuja leo anze kumwambia toke.
Mary, usisubiri tu kusome kwa taarifa za habari.
Badala tu
Usisubiri dada yangu, usisubiri uwe wa news item.
wewe utapiga nduru kwa hii studio.
Usisubiri. Mtu anakuambia nini hiyo na ni mume wako?
Wacha kupiga nduru hapa. Okay, Melody. Unajua nikikuuliza swali lingine utasema nimekutukana, wacha nisiulize.
Seriously.